Kungoja.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna usalama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mambo ni mawili,
Yes.
jehanamu ama kwenye uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku ikifika, sasa ndio tutavuna kile ambacho tuliweza kukifanya tukiwa katika ulimwengu huu.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema tukaweze kusikia sauti ya Bwana madamu inapoitana, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba siku za hapa duniani ni chache sana na tunastahili kuokoa muda.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Chukua huyu Yesu ukae naye ndani ya moyo wako, na wakati mashida atakapokuwa yakiinuka, ukweli mpendwa, utakuwa in a safe side.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kuna watu Mungu aliona ni vyema tu waende na korona na walikuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi yake jinsi anavyotaka, kwa sababu aliona kile ambacho kiko mbele.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisemi wale wabaya wote ndio wanaendanga. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu hata wahubiri wanashikwa, sio kumaanisha kwamba wanatokana katika njia za Bwana.
Amen.
Bwana uwanga anavuna kwa wakati wake, kwa sababu sisi ni mazao yake hapa duniani.
Amen.
Jinsi unavyoonanga tunaenda kwa shamba, tunapanda mahindi na maharagwe pale, na tunaanza kupalilia, na wakati wa kuvuna unafika, tunaanza kuvuna.
Yes. Yes.
Hivyo ndivyo Bwana uwanga fanya katika hili shamba lake hapa ulimwenguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukavunwa kwa wakati usiofaa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninajua mwenye shamba akianza kuvuna anavunanga kile ambacho anataka.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka utazame maisha yako tangu wakati ulipozaliwa ukiwa katoto kadogo, wazazi wako wakakushikilia, wakakuwa nakimbia na wewe huku na kule, wakati unapopatwa na maradhi, mpaka ukafika mahali ukajijua.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajua kutenda mema na ukajua kutenda mabaya, na ukachagua yale ambayo yalikufurahisha katika moyo wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema ujiulize ya kwamba hiyo njia ambayo unayoipitia siku ya leo, Yesu akirudi utaenda upande gani?
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itakuwa ni hasara kwako kwenda jehanamu na ulikuwa na muda wa kuchagua vile utafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chagua njia ya kwenda katika uzima wa milele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika Mathayo 7 mstari wa 13, ukiwa hapa ulimwenguni uko na jambo la kuchagua, unataka kwenda na njia gani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na njia inasema ni mbili. Njia ambayo ni nyembamba ndiyo inaenda katika kwenye uzima wa milele. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Nayo njia ya kwenda katika jehanamu ni pana sana na wengi wanaipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa nini hiyo njia ikakuwa ndiyo pana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akawapatia mfano na mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Na huyo tajiri akakuja kwa Yesu akamuuliza, Bwana, nitafanya nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Na alikuwa ni tajiri sana. Bwana akamuuliza, sheria ya Musa inasema nini? Na akamwambia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tajiri akamwambia, mimi nimeishi kuyatekeleza hayo yote tangu utoto wangu mpaka hivi leo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamtazama hivi akapendezwa sana na yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akamwambia, niko na jambo moja tu na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enenda ukauze vitu vyako vyote upatie masikini na wale wako na hitaji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akamtazama Yesu, sijui alimtazama kutoka kwa uso mpaka kwa wayo wa miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda zake kwa huzuni nyingi.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ya kwamba alikataana na vile Yesu alimueleza, enda ukauze mali yako yote upatie masikini na unifuate.
Mm. Oh yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo wanafunzi wake walipoona mambo kama hayo, mwanafunzi mmoja akajitokeza na akamuuliza Yesu, sasa kama iko hivi, nani atakayeokolewa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawapa nguvu na kuwaambia kwamba yale hayawezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yanafanya nini?
Yes.
Yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa ndani ya Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na utajiri na huna Yesu ndani yako, ni mali ya bure.
Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuachilie chochote ambacho tuko nacho na tumkimbilie huyu Yesu ili tuweze kuokolewa.
Amen. Yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Nataka kumalizia mpendo, nikikwambia kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu na akawaambia, yule ambaye atakayependa moyo wake ataupoteza,
Mm.
na yule ambaye atakauchukia moyo wake ataupata.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni parable, na hata saa hii unaweza shindwa na vile ninasema, lakini kuna mambo unastahili kuelewa mpendwa, ukiwa katika ulimwengu.
Mm-hmm.